إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فهي وصية الله للأولين والآخرين. يقول الله جل وعلا في كتابه العزيز: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. عباد الله، الشرك، لماذا نتكلم عن الشرك؟ عباد الله، kwa nini tunazungumzia khutabu mbalimbali kuhusiana na ushirikina? Lianna ash-shirka a'zamu dhanbin usiya Allah bih. Yaqulu Allah azza wa jalla: wa man yushrik billah faqad iftara ithman 'azima. Kwa sababu hakika ya ushirikina ndiyo dhambi kubwa ambayo ameasia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa dhambi hiyo anasema Allah subhanahu wa ta'ala: wa man yushrik billah, hakika yoyote mwenye kumshirikisha Allah, faqad iftara ithman 'azima, hakika ya mtu huyo amezua dhambi kubwa. Allah subhanahu wa ta'ala akataja kuwa ni dhambi kubwa ushirikina. Kadhalik dhakara Allah azza wa jalla qawla Luqman fi maw'izatihi libnihi: ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun 'azim. Ametaja Allah azza wa jalla katika kitabu chake alivyokuwa akinukuu kauli ya Luqman alayhi salam katika kumpa mawaidha mwanawe, akasema: ya bunayya, ewe mwanangu, la tushriki billah, usimshirikishe Allah, inna shirka la dhulmun adhim, hakika ya ushirikina ni dhulma kubwa. Allah subhanahu wa ta'ala akaitaja ushirikina kuwa ni katika dhulma miongoni mwa dhulma kubwa, mtu kuichukua ibada kuipeleka kwa yule ambaye hastahiki kuabudiwa, akaenda katika mizimu au akavaa mahirizi au akaenda kwa waganga. Ibadallah, wa an Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala: sa'altu Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam ayu dhanbi a'zamu 'inda Allah? Qala: an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak. Alhadith. Kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu asema, nilimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayu dhambi a'zamu 'inda Allah, ni dhambi gani ni kubwa zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Akasema, an taj'ala lillahi niddan. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjibu, ni kumjalia Allah subhanahu wa ta'ala mshirika, wa huwa khalaqak, hali ya kuwa huyo Allah subhanahu wa ta'ala amekuumba wewe, ukazichukua ibada ukampelekea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alhadith. Walianna shirka billahi azza wa jalla huwa akbarul kaba'ir, na kwa hakika tunazungumzia na kukemea ushirikina kwa sababu ushirikina ndiyo dhambi kubwa katika madhambi makubwa yale ambayo ameyataja Allah subhanahu wa ta'ala. Fa fi sahihain Min hadithi Abi Bakr radhiyallahu anhu qala kunna 'inda Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala unabbiukum bi akbaril kaba'ir thalathan fadhakara minha al-ishrak billahi azza wa jalla. Anasema Abi Bakra, hadithi ambayo imepokea al-Imam al-Bukhari na Muslim katika sahihi zao, kuwa siku moja tulikuwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ala unabbiukum bi akbaril kabair, hivi sikupini habari kuhusiana na madhambi miongoni mwa dhambi kubwa? Masahaba akasema bala, tuambie ya Rasulullah. Akalitaja neno hili thalathan, mara tatu. Fadhakara minha, kisha akataja katika hayo madhambi makubwa, akataja al-ishraku billah, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ni katika madhambi makubwa kumshirikisha Allah, kuchukua ibada kuipeleka ukampelekea si kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala ushirikina si kuabudia tu mawe au kuabudia masanamu, bali mizimu na kwenda kwa waganga na kuning'iniza matalasimu katika maduka. Kuna maduka mangapi yananing'inia matalasimu katika konde hii? Maduka kibao kenda matalasimu yananing'inia, wanaitakidi kuwa ni ushirikina, hata wanafukuza nuksi. Kuna gari ngapi leo zinaning'inia vile viatu vya watoto cha kushoto mbele ya dereva? Kuna makonda wangapi katika mapochi yao wanatia mahirizi, wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, na dhambi ambayo haisamehewi katika dhambi ni hii, isipokuwa mtu atakapotubia. Lakini kama hakutubia, Allah hamsamehe dhambi hii mtu. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. ولأن الشرك لا يغفره الله عز وجل لمن لقي الله به, na kwa sababu hakika ushirikina Allah subhanahu wa ta'ala haisamehi dhambi hii ya ushirikina kwa yule ambaye atakayekutana na Allah aliyakuwa hajatubia wala hajataka msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah azza wa jalla, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah, hakika ya Allah, la yaghfiru an yushraka bih, hasamehi Allah subhanahu wa ta'ala kushirikisha pamoja na yeye na chochote. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, na Allah anasamehe chini ya dhambi ya ushirikina kwa yule mwenye kumtaka. Qala al-Hafidh Ibn Kathir Ash-Shafi'i rahimahullah ad-Dimashqi, anasema al-Hafidh Ibn Kathir katika tafsiri yake aya hii akasema, la yaghfiru an yushraka bih, ay la yaghfiru li'abdin laqiyahu wa huwa mushrikun bih. Allah subhanahu wa ta'ala hamsamehe mja yeyote ambaye atakutana na yeye hali ya kuwa ni mwenye kumshirikisha, wa illa, isipokuwa atakapotubia kabla ya kuondoka katika dunia. Kadhalika wayaghfiru ma duna dhalik ay min adh-dhunub, Allah anasamehe chini ya hapo katika madhambi, liman yasha ay min ibadihi, katika wale waja wake Allah anawataka anawasamehe kwa yule ambaye atakayekufa na madhambi makubwa. Afana Allah wa iyyakum. Katika itikadi ya sunnah wal jamaa, mtu akafa na kunywa tembo lakini ikawa si mshirikina, basi huyu hatokaa motoni milele. Kuna siku Allah atamtoa na huenda Allah akamsamehe asimuingize hata motoni kwa rehma zake, kwa sababu hajafa na ushirikina. Dhambi mbaya sana ya ushirikina. La yughfaru shirku illa bitauba, ushirikina hausamehewi isipokuwa kwa tauba. Watu watakiwa warudi kwa Allah na kisha ushirikina ukomeke, mtu uogope kuliko ukoma au ukimwi au corona. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat برحمتك يا أرحم الراحمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.